Duniani kuna watu wengi wamezaliwa katika hali ngumu sana ya maisha. Wakati mwingine hali hiyo huwafanya wakate tamaa sana katika kuendelea na ndoto zao. Hii ni kutokana na sababu za kiulemavu, umaskini na hata utimamu wa akili na vingine vingi. Japo wahenga walisema Mwenyezi Mungu akikupa ukilema basi atakupa na mwendo. Na milango yote iliyofungwa katika maisha yako, endapo ukimtegemea yeye, basi huifungua na kukupa nafasi ya kusonga mbele.
Most of us don't ever really ask Jesus into our life.
Leo hii duniani kuna matabaka mengi sana, na hata wengine huhisi kama kuna namna Mwenyezi Mungu amewasahau kutokana na changamoto wanazopitia katika maisha yao.
They didn't know that I had no arms and legs until I was born, and then I was born and I said, surprise! And
Leo tumwangazie kwa ufupi kidogo kijana wa Kiaustralia ambaye ni motivational speaker ambaye alizaliwa bila ya kuwa na miguu wala mikono. Licha ya hayo yote, kijana Nick Vujicic amekuwa kivutio kikubwa sana katika nchi nyingi sana hapa duniani na amekuwa akisafiri kuizunguka dunia kutoa hamasa juu ya mafanikio. Ukiangalia idadi ya watu wanaomfuatilia katika mitandao yake ya kijamii, Nick ni miongoni mwa walemavu, yani viwete, wenye ushawishi mkubwa sana duniani, kwani wafuasi zaidi ya milioni 10 humfuatilia katika mitandao ya Facebook pamoja na Instagram.
Man, when I see God face to face, you know what I think he's going to say? Well done, my good and faithful servant. And he might look over my shoulder and he might ask, who else did you bring?
Bwana Nick ni mwandishi, motivational speaker, pia ni mhubiri mwenye ushawishi wa kuwainua watu wengi duniani kote, na mara nyingi hutumia mifano yake binafsi katika kuonesha watu ukuu wa Mwenyezi Mungu, na hii huwaacha watu katika tafakari nzuri na kuwapa matumaini. Nick alizaliwa Disemba 4 ya mnamo mwaka 1982 huko Australia. Nick alizaliwa akiwa na mguu mmoja ambao nao ni mdogo sana tofauti na miguu ya watu wa kawaida. Kifupi ni mguu mdogo sana wenye ulemavu wenye vidole viwili peke yake. Nick licha ya yote hayo amekuwa mtu mwenye thamani kubwa sana, na mara zote yeye husema Mwenyezi Mungu pekee ndiye aliyeamua kumpa thamani hiyo. Nick amekuwa msomi mzuri sana hasa katika masuala ya kibiashara na amekuwa akiwashangaza wengi kwa uwezo wake. Nick anaweza kuandika kwa spidi ya ajabu, yaani Nick ana uwezo wa kuandika zaidi ya maneno 45 kwa dakika moja licha ya kuwa ni mlemavu kabisa. Nick ana uwezo mkubwa sana katika swala la kuogelea na anaweza kushikilia pumzi yake kwa muda wa dakika 2 na sekunde 13 akiwa ndani ya maji. Nick amefanikiwa kuoa mke na kupata watoto mapacha ambao kipindi anamchumbia mrembo huyo alimvisha pete kwa kutumia mdomo wake. Kuzaliwa kwa hali ya Nick hakukuzuia kuishi katika kusudi lake, na baada ya kufanikiwa Nick alianzisha taasisi yake ya Ishi Bila Miguu, yani Life Without Limbs. Nick anasema anaamini kuna sababu kwa nini kila kitu kinatokea kwenye maisha. Anadai katika maisha ni vyema kufanya kila unaloliweza bila kukata tamaa, huku ukimwamini Mwenyezi Mungu. Ameishi kuwasifia sana wazazi wake kwa kumlea kwa ujasiri mkubwa na hata kuendelea kupata watoto wengine. Mama yake Nick alikuwa ni mkunga na alijua toka mwanzo ya kuwa mimba yake ina shida wakati bado Nick angali yuko tumboni. Hivyo alipiga ultrasound zote na kufahamu fika ya kuwa kiumbe kilichoko tumboni mwake hakina baadhi ya viungo. Asubuhi siku ya kuzaliwa kwa Nick, baba yake mzazi, yani baba wa Nick, alikuwa eneo la tukio na kushuhudia mwanaye hana mikono katika mabega. Nick anasema baba yake alitaka kuzimia lakini akaondolewa katika eneo hilo kwa msaada wa wauguzi. Sio baba yake peke yake, bali hata wauguzi walibaki midomo wazi juu ya maumbile ya bwana mkubwa Nick. Lakini wazazi wake waliokuwa na hofu ya Mungu waliamua kumlea Nick kwa upendo mkubwa sana, na Nick akaandika historia ya kuwa mlemavu wa kwanza kupelekwa kwenye mfumo wa shule huko nchini Australia. Nick anadai huko shuleni alinyanyaswa Kupita kiasi na kutengwa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Lakini wazazi wa Nick walimtia moyo na kumwambia awe anawapuuzia wote wanaomdharau na kumbeza. Kutokana na hali hiyo, alijiona ni mtu asiyekuwa na thamani kabisa. Hata alipofikia miaka 10 alijaribu kujiua. Pia alitaka kuwasaidia wazazi wake juu ya kero wanazozipata, na hakufikiria kama ipo siku atawahi kupata furaha au ana uwezo wa kupata hata mke wa kumuoa. Lakini hali hii ilikoma siku moja pale Nick alivyokutana na mvulana ambaye naye alikuwa hana mikono wala miguu, yani kama yeye jinsi alivyo. Ndipo Nick akajua kumbe hayuko peke yake katika dunia hii, licha ya kukata tamaa sana huko nyuma. Wazazi wake Nick walimwambia Nick angeweza kujaribu vitu mbalimbali ndipo atajua anachopaswa kufanya, kwani maisha sio kile ulicho nacho, lakini ni jinsi gani unaweza kukitumia hata kile kidogo ulichokuwa nacho. Hapo Nick alianza kujaribu vitu mbalimbali, yani vitu vingi, na hakuogopa kabisa kuhusu kushindwa. Nick alianza kuhamasisha wengine akiwa na umri wa miaka 19 peke yake. Alianza nchini kwao Australia, kisha akaanza kuzunguka duniani kote, na hapo akaanza maisha yake bila mikono wala miguu. Aliwahi kusema silaha yake kubwa Nick ni kujaribu na kutokuogopa kufeli katika maisha yake. Nick amejifunza na kuweza kucheza gofu, pia Nick amejifunza na kuweza kuogelea. Ukisikiliza maneno ya Nick akiongea na vijana wenzake, huwa ni mtu mwenye furaha na ushawishi mkubwa sana, na mtu mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza mwelekeo mzuri wa maisha. Nick anadai kuishi kwenye familia maskini ni mbaya zaidi kuliko kutokuwa na miguu wala mikono. Anatuambia watu wanapaswa kukuelewa jinsi gani umeumbwa ndani kuliko mtazamo wako, yani muonekano wako wa nje. Siku ya kwanza Nick kukutana na mkewe Kanae, alishukuru Mungu kwa kukutana na mtu huyo, na wote kwa pamoja waliketi na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwakutanisha. Wakati huo Kanae alikuwa ni mwanafunzi, lakini alianza mahusiano bila kusitisha masomo yake. Mnamo mwaka 2011 Nick aliwahi kuibiwa fedha zake zote alizotarajia kuanzisha biashara yake, hivyo hakuweza kusonga mbele na akakwama kabisa. Alilia sana, lakini mpenzi wake aliendelea kuwa naye bega kwa bega. Nick anamaliza kwa kusema, wote tuna hofu, mimi sio zaidi, lakini jikubali na kufuata kile ulichokuwa nacho, kile chote cha muhimu na chenye maana katika maisha yako. Nick anatupa elimu kubwa sana kupitia maneno yake anayoaksi maisha yake halisia. Nick anasema ni uongo kufikiria kuwa haufai, ni uongo kujiona ya kwamba haufai kitu. Ninakuhimiza ewe kijana mwenzangu, ukubali ya kwamba unaweza usione njia kwa haraka kwa muda huu, lakini hiyo haimaanishi kuwa njia hizo hazipo. Na changamoto katika maisha yetu zipo kwa ajili ya kutuimarisha dhima yetu, hazipo kwa ajili ya kutushinda. Majeraha mengine huponya haraka zaidi ukiwa unaendelea kusonga mbele, na kila ulemavu ulionao lazima umebarikiwa kuwa na uwezo zaidi ya kushinda changamoto zako. Ikiwa nimeshindwa, nitajaribu tena, tena na tena. Hayo ni maneno ya Nick, mlemavu wa mikono na miguu, lakini ni bilionea kwa sasa hivi hapa duniani kutokana na kujiamini, kuthubutu na kuamua kupambania ndoto zake. Ni simulizi ya Nick, kijana wa Australia. Na hapa naweka nukta. Jina langu ni Jose T. Ismail, mzee wa Penta City, Tunurio.